Hebu nisikilize, naomba uondoke.
Lakini ba mdogo.
Nimesema ondoka. Ondoka hapa.
Asante sana ba mdogo, kama huu ndo msaada wako.
Nenda.
Zena rafiki yangu. Zena rafiki yangu. Zena. Zena jamani amka. Zena amka. Zena amka. Amka. Zena jamani amka Zena amka. Umetuacha na nani Zena jamani amka. Zena amka basi kidogo. Zena amka.
Niacha, mnafanya nini hapa wakati mmehusika katika huu msiba rafiki yangu Zena?
Fatuma, usiseme hivyo.
Ondokeni. Nasema ondokeni, sitaki kuona, ondokeni. Nenda.
Kwako.
Karibu kaka.
Asante.
Mbona una furaha hivyo?
Haya ndugu yangu wa kiboko kweli kweli.
Kwa nini Jaulo?
Sasa ulipata wapi ujasiri wa kwenda msibani kwa Zena wakati wewe ndio mhusika mkuu?
Sio jasiri tu. Sisi ni chui tuliovaa ngozi ya kondoo. Tunafaa kuwa popote ili binadamu wa kawaida wasijue upande wetu wa pili.
Hilo nalo neno. Ila mimi nilishindwa kabisa na kwenda. Naisubiria nyama yake usiku.
Tena nyama yenyewe haswa, maana imenona balaa.
Kuanzia kucha hadi nywele.
Ndio maana napenda uchawi. Yaani kila siku sherehe.
Tena sherehe na mziki bila jasho.
Kwambie kitu Jaulo, sidhani kama mimi nitaacha uchawi.
Mimi pia sifikiri hilo.
Ila na wewe uchangamke. Natamani sana kumla mama Keraji kama tulivyomla mumewe.
Usijali Jimbi. Hiyo mikakati iko mwisho mwisho. Hivi karibuni tutamla.
Naisubiria hiyo siku, maana nimengoja sana.
Ondoa shaka. Hilo kwa sasa naona liko chini ya uwezo wangu.
Sawa basi, nahitaji ulitekeleze kwa haraka.
Limeisha hilo.
Hivi kwa nini? Kwa nini lakini? Mbona umeamua kuniacha peke yangu rafiki yangu Zena? Yaani siamini. Siamini mimi. Yaani rafiki yangu Zena umeniacha kweli?
Fatuma, acha kujawa na mawazo kiasi hiki. Kumbuka, fikra nyingi humkaribisha shetani.
Hilo ni kweli. Lakini Poka, Naanzaje kumsahau Zena?
Nalijua hilo, lakini itabidi ukaze moyo sana. Kifo ni chetu wote, hakuna atakayeishi milele hapa duniani.
We hujui tu ninavyohisi.
Naelewa mimi, ile ulichomfanyia Makeraji pale msibani sio kitu kizuri, na mimi sikupenda.
Kwa hiyo ulipenda alivyomuua rafiki yangu?
Fatuma, nimekwambia tu, fikra nyingi humkaribisha shetani.
Shetani wa nini? Foka, kama hauna haja ya kuniliwaza, naomba uniache nilivyo, maana naona ukikiwasha badala ya kukizima.
Haina shida, mimi naenda, ila ukweli utabaki pale pale. Ulichokifanya sio kizuri.
Niambie Abu.
Poa Hamso, vipi kwema?
Kwema sana kaka, sijui nawe.
Mimi pia mzima.
Ila roho yako unaiweza sana kaka.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwanakijiji mwenzako anafariki na kwako unachukulia kama kawaida.
Nachukulia kawaida kivipi kaka?
Mimi mwenyewe nilikuwa msibani mwanzo hadi mwisho, lakini sikubahatika kuiona sura yako.
Ni kweli Hamso, ila sio kwa kupenda kwangu.
Kivipi sasa? Wakati kijiji chetu ni kidogo mno, wataka kuniambia kupata habari za msiba wa Zena?
Hapana, siku mbili kabla Zena kufariki nilipata simu ya ghafla, nikaenda sehemu mbali, na kule nilikoenda mtandao ulikuwa wa shida kiasi cha kuwa hakuna angeweza kunipata kwa simu.
Ah, sawa. Ila ndo hivyo, Zena tuko naye tena.
Hiyo habari nilipata jana baada ya kuingia hapa kijijini. Maskini wa Mungu Zena, mtoto mdogo hata ndo kwanza anaanza kuonja utamu wa maisha.
Ndo hivyo kaka, kifo hakichagui umri wala rika. Mungu akiitikia, wewe habari zako kwisha.
Nasikia Makeraji ndo alimuua eti, ama ni tetesi?
Mimi sina uhakika 100%, ila hiyo siku ya msiba kiliwaka mno hadi wakafukuzwa.
Hiyo story nilipata pia. Mbona si barobaro tunao uwezo wa kumdhibiti yule mama na tunalaza damu?
Nalijua hilo, lakini mkono wa sheria upo. Ukiua bila ushahidi utaozea jela kaka.
Hata kama lazima tujue mbinu ya kumkomesha, maana tukilala tutaisha.
Basi sawa, miacha nishuke hivi chini.
Haina noma kaka, tutaonana baadaye.
Pamoja.
Fatuma mpenzi wangu, nimekuita hapa kwa mambo mawili tu.
Nakusikiliza Mai.
Cha kwanza ni Dasofi.
Ana nini wewe wifi yangu?
Amekuwa kama kinyonga siku hizi, simuelewi rangi yake kabisa.
Jamani mpenzi, mbona sikuelewi?
Fatuma mpenzi wangu, Dasofi amekuwa mtu wa kutafuta ugomvi kila wakati yani.
Jamani Mai, Sifa anakuwaga mpole sana, ama wewe ndo mshari?
Hapana, mimi sijai kumkosea, ila kuna kitu ananiudhi nacho.
Kitu gani hicho?
Anapenda sana kunichunga na kunifanya kama mtoto mdogo.
Ni haki yake kukuchunga, maana yeye ni mdogo wake.
Hata kama, lakini kuna umri ukifika mtu hafai kuchungwa.
Ni kweli pia, ila sidhani kama Ifa anakuonea, ila nitaongea naye.
Mimi najua mnasikilizana. Wewe ongea naye na mwambie sitaki kumkosea heshima.
Sawa, haina shida.
Hilo ni moja. Pili, nakupenda sana Fatuma yangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu, na sitaki nikupoteze.
Kweli?
Ndiyo, kwani uniamini?
Hapana, nakuamini na nimefurahi pia kusikia hivyo.
Basi naomba unisindikize nyumbani, maana naogopa.
Usijali, leo ni jukumu langu. Basi twende.
Ba mdogo. Ba mdogo. Shikamoo.
Umefuata nini hapa?
Ba mdogo, unatunyanyasa hivyo.
wakati wewe unafaa kuwa mstari wa mbele kupigania furaha yetu.
Hivi una akili wewe mtoto wewe? Ama umetumwa na mamako?
Hapana ba mdogo, lakini unafaa kuwa mtetezi wetu.
Hebu nisikilize. Naomba uondoke.
Lakini ba mdogo.
Nimesema ondoka. Ondoka hapa.
Asante sana ba mdogo, kama huo ndo msaada wako.
Nenda. Mbwa mmoja.
Fatuma, usiseme hivyo.
Ondokeni. Nasema ondokeni, sitaki kuona, ondokeni.
Hebu nisikilize. Naomba uondoke.
Lakini ba mdogo.
Nimesema ondoka. Ondoka hapa.
Asante sana ba mdogo, kama huo ndo msaada wako.
Nenda.
Raj, punguza kulia rafiki yangu. Kumbuka kulia hakutatui matatizo. Tuliza kichwa na upoe. Yote ni mapito, yanapita tu. Kikubwa uhai na wewe bado unao. Hata waseme nini juu yenu, hawawezi kutoa uhai wenu. Huu mzigo wa mawazo umekuwa mzito sasa, lakini jikaze na utulize kwa kichwa. Mungu mwenyewe anajua namna ya kuushusha. Haya matatizo yaliumbia binadamu, na sana sana huwa ni mitihani ambayo Mungu hupatia viumbe vyake, ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo haitakiwi kukata tamaa rafiki yangu. Raj, kumbuka maisha ya mwanadamu ni kama njia, lazima milima na mabonde iwepo. Kwa hiyo hili lisikufanye ukawa mpweke, bali lizidi kukupa nguvu. Niko nyuma yako rafiki yangu, sitokuacha daima.
Na wacheki tu. Hivi nikuulize, anayefuata ni nani?
Kizuri ungetanguliza salamu kaka, hizo ndio heshima za kijiji chetu.
Eti heshima? Hebu nisikilize, nimekuuliza swali, naomba unijibu. Heshima yangu haikuhusu.
Wakati mwingine najiuliza, vijana wenzangu kama nyinyi mnafaa kunishika mkono, lakini nyinyi ndio kwanza nateketeza matumaini ya maisha yangu.
Naona umechanganyikiwa. Yaani mimi nikushike mkono wewe? Hilo sahau. Siwezi kuwa karibu yako Raji, maana mchawi na mtu wa kawaida ni vitu viwili tofauti sana.
Haina shida, sisi ni wachawi.
Unauliza swali ama unatoa jibu hapo? Kijiji kizima kinajua nyinyi wanga. Kwani nani asiyejua? Hata mtoto mdogo akiulizwa jibu litakuwa ndiyo.
Asante sana Abu, ila ukweli wote upo kwenye mikono ya Mungu. Acha niendelee kuweka imani, ipo siku itasimama nasi.
Acha porojo Raji. Kitu naweza kushauri ni wewe bado ni kijana mdogo, achana na uchawi, hautakupeleka popote.
Ni sawa, ila maneno yenu siku hizi nafanya kama maji ya moto, haiwezi kuchoma nyinyi.
Hicho ni kiburi sasa. Ile usijali, ipo siku ambayo haijulikani, wewe na mama yako mtakiona kilichomtoa kanga manyoya.
Nimezoea misemo yenu, haitanifanya nikakosa kula. Kama mliamua fanyeni, sisi bado tunaendelea kusimama na Mungu tu.
Yaani hauna hata haya ukimshirikisha Mungu ndani ya nguvu zenu za giza.
Yeye ndiye anayejua ukweli. Kwaheri.
Muone vile kijana mdogo kajitwika mambo ya uchawi, utakufa vibaya wewe.
Jimbi, sherehe ya jana haikuwa kawaida kabisa, maana sio kwa utamu ule.
Wewe bado kijana, pale ndo kwanza sherehe zaanza. Nilikwambia kwenye uchawi sherehe lazima.
Nakubaliana na wewe sasa ndugu yangu, maana mwanzoni nilikuwa na wasiwasi sana. Nilidhani uchawi ni ujinga tu, kumbe huku kila kitu faida.
Ushaona umuhimu wa kujiunga na uchawi?
Ndiyo kaka, tena mwingi usiokuwa na mfano.
Na mwanzoni nilipokushauri uingie kwenye uchawi ulijaribu sana kupingana na mimi.
Hilo ni kweli, maana sikuwa najua kuna utamu kama huu. Na hata hivyo, siku zote mwanzo ni mgumu, maana siku za mwanzo niliona ugumu sana, lakini kadri siku zilivyozidi kusonga niliona mteremko na nikazidi kupata amani ndani ya moyo wangu.
Sasa tulia na tupange sherehe moja baada ya nyingine. Mtu akijitia kimbelembele, hakuna mambo mengi, nyama yake itakuwa lali yetu.
Nyinyi ndio wakuu wangu, mkishatamka kitu mimi siwezi pingana nacho.
Haina shida, acha tutaonana baadaye Jaulo, maana na kazi nyingi za kufanya.
Sawa mkuu wangu, hilo limeeleweka.
Raji mwanangu, pole sana, ila mimi sitaki tena kuishi katika ulimwengu huu wa visanga na mateso, huku nikikutazama. Acha nitangulie, tutakutana Mungu akipenda. Kwaheri mwanangu, kwaheri ya kuonana.